Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Wilaya ya Rungwe, Maxon Mwakipunga, ameishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri inayofanyika kuleta maendeleo kwa wanajamii. Ameyasema hayo leo tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka huu alipokuwa akihutubia katika mkutano wa hadhara ndani ya kata ya Kisegese, halmashauri ya Busokelo.
Lakini mimi niseme tu kwa ujumla, ndugu zangu, tukubaliane wote kwamba serikali imejitahidi sana kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Maisha ni mchakato. Itakuja serikali nyingine nayo itakuja kufanya kitu kingine. Hatuwezi kumaliza kwa 100%. Mama Samia na nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla wake katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, sisi ndio tumepiga hatua kubwa sana maendeleo. Lazima tutembee kifua mbele kabisa kufikiwa na huduma za umeme. Nchi nyingi wanashangaa sana, wamefikaje ili nchi likubwa hili, lakini wamegusa umeme kila mahali. Jimbo la Mheshimiwa Mwakibete, hatua ya kwanza ya serikali ilikuwa kufikisha umeme kila kijiji. Ndio ilikuwa mpango wa serikali wa kwanza. Na nyie miongoni mwa kata za kwanza, na hata kabla ya sera hii, kabla ya hii sera ya kufikisha umeme kila kata au kila kijiji, Kisegese mlikuwa wa kwanza kufikiwa na umeme, hata kabla ya hawa watu wa Kisare hapa. CCM oye! Sijui kama nadanganya, kwa sababu nakumbuka mimi naijua, kwa sababu ni nyumbani tulikuja kuwasha umeme pale usiku na Profesa Mark Mwandosya pale. Na umeme huu ulikuwa usipite huku, ulikuwa upite huku, lakini tukasuasua daraja pale hamna, ikabidi upinduliwe ukapite mbali kule Itete ili ujifike Kisegese. Uongo kweli? Kwa lazima tuseme kuna mafanikio yamefikiwa makubwa. Na kwa taarifa hii ni kila kijiji hapa Kisegese kimefikiwa na umeme, japo bado tuna deni kwa kila kitongoji, na hata hapa kwenye kijiji hatujafika kila mahali, si ndio jamani? Angalau tuna mahali pa kuchaji simu. CCM oye! Angalau tuna mahali tunakwenda kunywa soda baridi. Ngumbulu, mimi nasema wilaya yangu ni kubwa sana. Ngumbulu ile kata Isongole, unatoka kijiji kimoja unaenda kuifuata Ngumbulu kilomita 20. Hiyo ni kata kilikuwa hakijafikiwa na umeme. Rungwe walibakiza vijiji viwili, na Busokelo tulibakiza vijiji viwili sijui vitatu, vyote sasa vimepata umeme. Na kule Ngumbulu umeme tayari tumekamilisha. Kwa hiyo niseme ndugu zangu, wakati ule kulikuwa hakuna kero, wakati hatuna umeme hapa, si ndio? Kwa sababu kulikuwa hamna pa kutepa umeme, kwa sababu maisha ni mchakato, lazima tukubaliane. Maisha wako waliopita, ukija hapa kulikuwa hakuna kero ya umeme, si kama naeleweka eh? Kwa sababu kulikuwa hakuna fursa hiyo, imefika sasa. Inaonekana changamoto kwa sababu umeme umefika, kwa hiyo kila mmoja anataka apate umeme na ni haki yake kupata umeme. Niwaambie tu, linchi hili likubwa sana, kuna kata bado vijiji vingine nchini havijapata umeme. Huo ndio ukweli wenyewe, lakini sisemi hamna haki. REA awamu ya kwanza nadhani na ya pili, kuna umeme ulikuja umeme kwa kilomita 1. Sasa mpango wa pili Wanataka kuleta umeme unaitwa umeme jazilizi kilomita 2 kwenye kijiji. Kwa mfano kijiji cha Kasiabone, kama alipata REA namba 2 au nadhani ni REA namba 2 au namba 2, watajaziliziwa umeme kulingana na mpango kilomita 2 ili ziwe 3. Sasa wakati huo ni jukumu la kijiji kwamba tunaelekea wapi. Lazima.